Maybach music.
Can anybody out there hear me? Hear me? 'Cause I just wanna say.
Yesu asifiwe. Ninakusalimia mwana wa Mungu. Ni wakati mwingine tena na majira mengine tupo pamoja na wewe. Ni sehemu ya saba ya somo letu Jichunguze. Je, imani ipo? Jichunguze, je, imani ipo? Leo tutakwenda kuangalia kwenye kipengele kingine kitakachokusaidia ueleze imani au kuielewa imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo niseme uwe tayari pamoja nami ili tuweze kuumega mkate huu wa Kristo. Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, mwangalie mtazamaji wa Boanerge TV. Ninaomba Bwana ukambariki na ukampe neema na kibali tena cha kuweza kusikia neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaapisha roho zote na maarifa yote ya dunia yaliyo kinyume na maarifa yako. Bali Bwana, nenda kamjalie kuyasikia na kuyaelewa maneno yako haya ambayo Bwana umeyaweka katika kinywa changu. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema jambo jingine la nne ambalo litaweza kutusaidia mimi na wewe kueleza imani ni nini. Nami ninafundishwa ili nikufundishe na wewe ujue ili ufundishe na wengine. Jambo lingine ni msamaha au toba, moyo wenye kusamehe. Kwa hiyo jambo la nne ni moyo wenye kusamehe, unadhihirisha kiwango cha imani alicho nacho mtu. Moyo wa kusamehe unadhihirisha kiwango cha imani alicho nacho mtu, unatambulisha imani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msamaha wa Mungu kwetu ulitujengea imani katika Kristo. Maana kwa kumpokea kama Bwana na Mwokozi wetu tunapata msamaha wa dhambi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni pacha, vinaenda pamoja, kwamba imani na msamaha ni vitu vinavyoenda pamoja, ni pande mbili za shilingi ambazo hazitenganishi. Yaani huwezi kutenganisha imani na msamaha. Msamaha na imani havitengani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kila asimamaye katika kuomba, imani hii na msamaha huu umewekwa katika kipengele cha hawa watu wanaosimama kuongea na Mungu. Ile imani yao lazima iambatane na msamaha ndani. Kwa hiyo kila Mkristo aliyeokoka, sio kila Mkristo ameokoka. Kila Mkristo aliyeokoka anatakiwa anaposimama katika kuomba, imani yake ifungamane na msamaha au rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 11 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Nanyi mkisimama katika kusali, yani mkisimama katika kuomba, sameheni. Kwa hiyo kule kupata yale tunayoyaomba kunategemea ile roho au moyo wa kusamehe, ile roho au moyo wa kusamehe, ile roho au moyo wa kusamehe. Ndiyo maana ameweka utangulizi katika neno hili kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapata. Yani kuweni na imani kwamba mnayapata. Sasa imani ya kuyapata yale Inategemea. Anasema nayo yatakuwa yenu nanyi kila msimamapo. Condition sasa. Sawa? Condition kwamba hili lililotangulia halikamiliki pasipo hiki. Kwa hiyo anasema nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo sababu ikiwa hatujasamehewa makosa yetu, basi Mungu hatajibu lolote tunalolisema, kwa sababu tu wakosefu mbele yake. Kwa hiyo ni msingi katika imani kwamba ukiamini utapokea kile unachokiomba, lazima uthibitisho wa kupokea kile kitu au nguvu ya kupokea kile kitu iwe katika imani yenye kusamehe. Imani yenye kusamehe kwanza. Kwa hiyo moyo usiosamehe, hata ungeomba namna gani, ugalegale, hata ungetamka maneno ya kusema Bwana nakuamini, lakini bado haujasamehe, maana yake hutajibiwa katika maombi yako. Kuna watu wana dini zao na wanasali na ni waaminifu, lakini hawawezi kusamehe ndugu zao wanapowakosea. Yaani unakuta mume hana roho ya kusamehe, hawezi kuachilia, anakasirika, anamkasirikia mwenzake. Unakuta mtu anamkasirikia ndugu yake, unakuta mke anamkasirikia mume wake, unakuta kaka anamkasirikia mdogo wake, na mdogo wake anamkasirikia kaka yake. Dada mtu na mdogo mtu wanakasirikiana, mama mzazi anawakasirikia watoto, anakasirikia ndugu na jamaa. Lakini mtu huyu ni mwaminifu, anawahi na ibadani, anatoa na sadaka, anatoa na zaka. Nataka nikwambie hayo yote unayoyafanya ni upepo, unajilisha upepo, unafanya kazi bure. Unahitaji kuwa na moyo wa msamaha. Imani yako iambatane na moyo wa msamaha. Hakikisha unasamehe watu ili hata unapoomba ujibiwe. Maombi yako hayatajibiwa kwa sababu gani? Umejaa kutokusamehe ndani ya moyo wako. Mungu akupe nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili tupate kusamehe, tunatakiwa tuwe na moyo wenye sifa saba. Moyo wenye sifa saba. Sifa ya kwanza ya moyo wenye kusamehe ni rehema. Uwe ni moyo wenye kurehemu. Yaani moyo wenyewe uwe na sifa ya kurehemu ili upate kujibiwa na kusamehe watu wengine. Lakini pia moyo uwe na utu wema. Yaani uwe na utu wema. Uwe mwema ndugu yangu. Utu wako uwaze mema, usiwaze mabaya. Usiwe na silika ya ubaya ndani ya moyo wako. Jambo jingine ni unyenyekevu. Hebu nyenyekea chini ya Bwana. Fuata maelekezo yake. Watu wanasema oh, tuna imani, lakini unakuta hilo hilo neno kuna sehemu wanalibeza, hawalifuati sawa sawa. Huo ni unyenyekevu gani? Jishushe. Kuna wakati usichukue nafasi ya Mungu. Hebu jishushe, uwe mdogo mbele za Bwana na mbele za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ufalme wa Mungu unafanana na watoto wachanga. Kwa hiyo ili upokee ufalme wa Mungu, jinyenyekeshe kwa kiwango cha mtoto mchanga. Lakini pia uwe na upole, acha ukali. Yaani unakuta tu mtu mkali, yani mkali hata pasipo sababu. Mtu unakuta ni mkali, acha. Tuwe wapole, upole wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Upole katika mambo ya Mungu. Ukali hautakusaidia jambo lolote. Mtu mwingine anasema akiwa mtumishi hapo awe mkali ndo anadhani kwamba ndo utumishi. Hapana, nataka nikwambie unahitajika kuwa na roho ya upole. Tena upole wenye kiasi, sio upole wa kutenda dhambi. Si hatuzungumzii upole wa kutenda dhambi kwamba sasa utende na dhambi kwa sababu eti sasa tukuone ni mpole, hapana. Lakini pia uvumilivu, kwamba mtu anahitaji kuwa mvumilivu. Uvumilivu. Kwa hiyo tuvumilie. Kuna wakati katika kutenda mema tunatendwa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati katika kunyenyekea tunaambulia kuyapata yaliyo mabaya. Unaweza kukuta mke unamjali mume wako vizuri kabisa, Unamheshimu katika kiwango chote, lakini tunda lake unalolipata, mrejesho unaoupata kutoka kwa mume wako ni dharau, matusi, vipigo. Lakini unahitaji sasa kuwa mvumilivu. Imani yako isife katika jaribu hilo. Jaribu hilo ni la kwako na ndicho kipimo cha imani. Kwa hiyo nyenyekea mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo hata watumishi ilivyo. Unatumika, kuna wakati wa kudharauliwa, kuna wakati wa kubezwa, kuna wakati wa kutukanwa. Unatakiwa mtu wa imani uvumilie. Haya yapo, yamefungwa katika mambo haya. Yapo. Lakini pia amesema kuchukuliana. Lazima mtu uwe mtu wa kuwachukulia wengine, ili upate kuchukuliwa wewe katika hali yako, udhaifu wako au umakini wako, uzuri wako, ili uchukuliwe, unatakiwa uchukulie na wengine, na sio kuchukulia kwa jinsi ya kuifukia dhambi. Usiiseme dhambi kama mtu amekosea. Hapana. Kumchukulia mtu mdhaifu ni pale unapobeba udhaifu wake. Mtu mwenye dhambi ni pale unapomwambia juu ya dhambi yake. Unachukuliana naye kwamba bwana, hii sio vizuri, mwelimishe, mweleweshe kwa upole, kwa unyenyekevu. Uwe na roho ya upole na unyenyekevu. Mwelekeze mwenzako kwamba hili jambo sio jema, kwa sababu lina hatia kama hautasema. Kwa hiyo tunachukuliana kwa kuelezana, kuelekezana, kufundishana, kuonyana. Mambo haya yanawezekana. Lakini pia jambo la mwisho ni kusameheana. Lazima watu tusameheane. Kama hautasamehe, hutaweza kusamehewa na wewe. Lazima usamehe. Kusamehe ni muhimu. Nasema tena, narudia tena, kusamehe ni muhimu. Ndiyo mwana wa Mungu, kusamehe ni muhimu sana. Ni muhimu mno. Ni muhimu sana. Mungu akubariki sana. Tutakwenda kusoma katika kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 12 mpaka wa 15. Hebu nisome. Naomba nisikilize vizuri ili upate kujifunza, maana Paulo naye anatufundisha jambo zuri sana katika hali ya sifa hizo za kusamehe, moyo wenye kusamehe unaodhihirisha imani ya mtu. Anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule, yani mmekwisha kuokolewa. Uokovu ni kuteuliwa. Wokovu ni kuitwa, ni kuvutwa, ni kuhamishwa. Unateuliwa katikati ya watu wasiomtaka Yesu. Wewe kwa sababu umemtaka, unateuliwa, unapelekwa. Amesema kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Jivikeni moyo wa nini? Wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Jivikeni nini? Upendo. Ndiyo kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu ili uweze kusamehe watu wengine unahitaji kuwa na sifa hizo. Huo ni moyo wa Mkristo aliyeokoka. Moyo wa Mkristo aliyeokoka umejaa rehema. Unawaza kuomba toba na kusamehe watu wengine wanaokosea. Kwa hiyo zaidi ya hayo yote anasema upendo uzidi kupita vitu vyote. Upendo uzidi kupita vitu vyote. Kwa hiyo upendo ufunike hizo tabia zote. Hizo tabia zote zitanguliwe na upendo. Mpende ndugu yako kama nafsi yako. Hata akikosea, utamsamehe, utamchukulia, utamsaidia asiendelee kukosea tena. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Ninaomba tuvumiliane kwa sauti ya chini ya upole, lakini ninajua neema ya Mungu ni kuu kwako. Mungu anakupenda. Hivyo niseme asante sana ndugu watazamaji ambao mmekuwa mkifuatilia channel yetu ya Boanerge TV. Lengo ni neema ikufikie, neema ya Mungu ikufikie. Wewe ambaye bado hujamwamini Yesu Kristo, nikuongoze sala ya toba hapo ulipo. Alafu baada ya hapo useme nimefuatisha sala hii, nipigie kwa namba ambazo nitazitaja hapo mwishoni kwamba nimempokea Kristo. Umbali sio tatizo. Hali uliyo nayo sio tatizo. Tatizo ni moyo. Je, upo tayari kumpokea Kristo? Kwa hiyo kama upo tayari kumpokea Kristo, ninaomba ufuatishe maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi mwenye dhambi, toka kuzaliwa kwangu, katika asili ya kuzaliwa kwangu, mimi ni mkosefu. Ninaomba Bwana unisamehe dhambi zote nilizozitenda na ambazo sijazitenda. E Bwana Yesu, ninaomba unisaidie kulifuta jina langu katika kitabu kile cha hukumu, bali ninaomba Kristo Yesu uliandike jina langu katika kitabu kile cha uzima. Ninasema asante Yesu kwa kunipokea na kunitakasa. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Ninakupokea wewe Kristo Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ninaamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa ukafufuka kwa ajili ya wokovu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Nenda kamsaidie kijana, binti, mama, baba ambaye amefuatisha maneno haya kwa ajili ya kukupokea wewe Yesu Kristo na kuanza kuyaishi maisha mapya. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu, utaendelea kutusaidia tena na tena na kutuunganisha na watu wengi sana wa mataifa yote, lugha zote, katika neema hii ya Kristo Yesu. Baba, endelea kumlinda, endelea kumthibitisha, endelea kumsaidia kukua kiroho na hata kuacha mambo yote yasiyofaa. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninasema asante Mungu, utatusaidia na kutupa neema na kibali hata wakati ujao. Hivyo huu ndio mwisho wa sehemu yetu ya 7 ya mafundisho yetu. Mungu akubariki sana. Kwa wale ambao wamempokea Kristo, wanitafute kwa namba zifuatazo. Ni alama ya kujumlisha 255 766 018 347. Alama ya kujumlisha 255 766 018 347. Tena alama ya kujumlisha 255 629 01 03 01. Hebu nitafute mwana wa Mungu. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu unatamani tushiriki pamoja katika kazi ya Bwana, nitafute kwa namba hizo. Nipo tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tutamtumikia Bwana, maana ndio wito wetu. Mungu akubariki sana. Jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Tuonane wakati mwingine majira kama haya. Mungu akubariki.